Karibu.
Wow. Nyumba yako nzuri. Nyumba yako umepanga hii.
Karibu, karibu keti. Nitakwambia yote sio. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Mimi hapa ni nyumbani, naishi hapa. Ya, na miaka 5 toka nijenge nyumba yani ya kwangu nyumba.
Ah, hii nyumba ni yako? Ah, nikajua umepanga.
Niko mwenyewe na naishi hapa na miaka 5 toka nijenge nyumba na naishi hapa. Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Uishi na mke wako humu?
Mke? Sasa ningekuwa na mke ningekuletea hapa.
Hey, huku mtaani kwetu huku. Unaweza ukaitwa nyumba ndani ya nyumba ya mtu kumbe anaishi na mke wake. Nitolee maneno mimi hicho sitaki hicho. Hey.
Acha uoga, mna bwana, sijaoa. Niko mwenyewe humu ndani, naishi mwenyewe. Na ndio maana nimekuitia nyumbani kwa sababu mwanzo wa mahusiano yetu ndio leo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukapafahamu unapoishi na tupate mwafaka kama itawezekana, utaridhia basi tufanye taratibu za ndoa, tuoane wewe mke wangu.
Yaani niwe mimi?
Yeah, ndio.
Ni mama mwenye nyumba yako.
Utakuwa mama mwenye nyumba.
Nitafurahi. Hizo nifanya haraka haraka yani make natamani je.
Taratibu zikifuatishwa kwanza, subiri kwamba kama tuko uko tayari tufanye taratibu wa barua, tuandike barua tupeleke nyumbani. Tunini? Kwani unaishi maeneo haya?
Nakaa hapo kwa mzee Almasi hapo.
Kwa hiyo mzee Almasi huyu mkewe ambaye anauza ice cream na nini na
Huyo huyo nje anapika kachori pale.
wewe unaishi mle ndani?
Eh.
Jirani yangu sana, maana sijua nyumba zetu jirani hapa.
Yaani siku zote mimi napitaga hapa nilikuwa sijui hata kama unaishi hapa.
Basi itakuwa ni vizuri zaidi nikawa na mahusiano jirani yangu na wakawa mke wangu, basi inapendeza zaidi. Sasa mimi nafikiri tufanye kitu kimoja. Tuandae taratibu kwa kupeleka barua nyumbani kule ili kama sherehe ikiwezekana ipite moja tufunge ndoa afu
Hadi sherehe. Hey, hadi sherehe. Hey, hiyo singeli nitakucheza siku hiyo. Hey, acha eh.
Singeli.
Eh. Wewe bwana utaona tu tuendelee.
Unapenda sana singeli, si ndio?
Kawaida, sinajua tena.
Hizo bwana wachezaga watoto, sio kizazi chetu cha singeli bwana. Cha wenyewe. Sawa. Basi sawa, mimi nafikiri kwa tunini, ngoja nikufanyie maandalizi ya vitu vidogo vidogo ili uweze kurudi nyumbani afu baadaye nafikiri tutaona.
Sawa, hamna shida.
Sio kwa kijua hichi. Kijua kikali. Umefuata nini? Umefuata ugali?
Sijafuata hata ugali. Nilikwambia nataka ugali.
Umefuata nini?
Nimefuata nguo.
Nguo? Mwachige vidole vya kati vitaota sugu.
Kuacha hiyo vipi na mazoea? Wewe vipi?
Mazoea vipi?
Ha?
Shoga, mmetoka huko mje kuwazima nguo.
Shogangu vyangu uchukuaje? Uwazimi vyangu. Kunichamba hiyo vipi?
Hata kama nachukua vyako lakini nyinyi mmezidi, nyinyi mmezidi.
Mbona vyangu nawazimaga? Kuzidi hiyo vipi?
Yaani kila kukicha mnakuja kwangu.
Bibi, chamba uchambavyo nguo utaingia ndani utaenda kunipa.
Sikupi.
Utanipa shogangu, nakusubiria hapa katikongoni.
Sikupi. Yaani mimi yani wewe sikiliza nikwambie kitu. Hapo upati kitu. Ulivyokuja ndo utavyoondoka hivyo hivyo. Ndio.
Shogangu nguo utanipa.
Nikupe nguo wewe. Wewe unataka nguo gani?
Mbona vyangu unachukuaga?
Kwanza unataka nguo gani? Kwanza unataka nguo gani?
Mbona kile kidela chako kipe kile siku moja na ile wigi lako. Uingie tu ndani ukanitolee shoga yangu.
Kidela changu.
Na ile wigi lako.
Kidela changu kile
Kanipe.
kidela changu kile nimevaa mara hii moja.
Ndio nachokitaka mie iko.
Mara mmezidi.
Kuzidi hiyo vipi bwana?
Achieni kupiga vidole vya kati.
Kanipe.
Nunueni vya kwenu.
Kaingie ndani unipe. Chambo chambaba kiingie ndani unipe.
Nunueni vya kwenu, mmezidi. Nyinyi asubuhi, mchana, jioni mnakuja kuchukua nguo. Asubuhi, mchana, jioni mnakuja kuchukua nguo.
Wewe viatu kwani wazimi?
Kwani nyinyi hamuoni madukani?
Mbona vyangu unachukua na kusemaga? Vyangu si unachukuaga wewe.
Wewe unataka kiatu.
Sasa mimi nakwambiaje? Chambo chambaba utaingia ndani utanipa.
Hivi unataka wigi gani? Na
Mrefu mifupi
shoga. Hadi mishipa shingo kusimama soko kwa.
Chambo chambaba utaingia ndani utanipa.
Hey! Pasua kichwa. Sijali, ngoja nikakuletee.
Kaniletee tu.
Na huu mkoba wangu.
Hello.
Mkoba wangu, mkoba wangu narudia tena unirudishie.
Bwana umefanya nini babu?
Ndio nishakwambia unirudishie.
Niache.
Maana yake nyinyi cha kwenu changu, changu changu.
Sasa shoga nguo.
Nenda babu.
Utakuja?
Nenda.
Au una nguo kuvaa?
Ya nini?
Kwa heri babu.
Haya, salimia.
Poa.
Ununuage vya kwako.
Yaani mume wangu. Ndio nimefurahi tulivyoshinda wote.
Acha bwana. Kweli? Hata mimi pia nimefurahi.
Na leo ndo nimepata muda wa kupumzika nyumbani, basi sio mbaya kama tumekaa pamoja hivi.
Haya, leo nikupikie nini leo? Unapenda kula kitu gani?
Ah. Leo nataka wali maua.
Ah.
Unafahamu?
Miaka mingapi ujao?
Huo? Ah. Wewe acha tu. Huo mara mwisho nilikula kijijini.
Ah. Sasa nikikupikia mimi, unaweza kumsahau mama yako mzazi.
Kweli? Basi naendelea, afu ikifika muda fulani hivi nataka kuna safari yangu ndogo hivi unisindikize.
Wapi tena?
Ah, maeneo ya kati, kwa sababu unajua tena muda kuzurura jioni.
Out. Au unanipeleka kwenye mambo yale?
Mambo gani?
Sinajua tena mambo yangu. Ah.
Ah, Zubeda ukui tu.
Bwana Mungu fundi. Mungu fundi, yani Mungu kaniangalia jinsi mimi mwenyewe nilivyo, kajua kabisa anikabidhi vipi ndo kanikabidhi ligegi. Na anajua kabisa Mungu angenikabidhi ofisi mimi, ningeharibu kazi za watu. Na biashara ngumu leo. Watu tangia asubuhi hata kupita tu mtu kuja kusalimia hapa jamani.
Ah, Snycker.
Ah! Peda wewe.
Mambo.
Safi.
Naambie. Naona vitu vipya vipi hapo?
Hey, baba vitu vipya umeona hivyo?
Ah.
Hivyo hizo mzigo mpya kutoka Msanka huko.
Ah, usiniambie.
Bonge bonge kama wewe mwenyewe, usimuona kama umeona.
Hata mimi najiona.
Hebu geuka.
Unajua mambo yangu eh? Umeona eh?
Kweli jamani, Zubeda.
Ehe, aya, nani fanya hayo mambo tena?
Acha. Sijali mama, kwa unataka kitu gani?
Nataka nyanya, popo, hoho, carrot, na kitunguu.
Nyoho, karoti.
Unajua tena mambo yangu yale nikianza kuangiza.
Usijali mama, hapa ndio umefika.
Haya weka.
Hapa ndio gengeni kwa Snycker. Ukisikia kwa Snycker, kwa Snycker ndio hapa.
Haya hoho kubwa kubwa na carrot nini unajua?
Oh. Limau.
Ah, mimi nataka pilipili, kile kitu pilipili.
Ah, limau tatu. Ah, la, bashasha. Tunda mwasho ukawashwe, ukitaka kukukuna nije nikukune.
Unaona? Hata usijali mimi tena.
Hizi dazo.
Kila kitu, unajua mambo yangu kwa kama mgeni.
Bado kiatu nikuwekee nacho kiatu.
Ah, bwana mimi kiatu mimi ndo kufanyia nini?
Kila kitu umesema kila kitu.
Hivyo hivyo vinatosha na maanisha bwana.
Ah, haya mama, eh.
Ehe, afu nikoje kidevu. Pesha.
Yaani mwenzio kuna dada nyuma huko naambiwa amenanga.
Ah?
Una mdevu mbaya kama Osama bin Laden.
Mwenzangu utakuwa na majibu naye.
Umeona wenzangu eh?
Ah, stika shilingi ngapi hapo kwa
Ah, sio bei nyingi, 650 tu.
650. Ah, unajua tena mimi na ni unajua mambo yetu yale.
Jamani. Najua Zubeda.
Haya bwana. Sasa.
Haya bana.
Haya bwana.
Zubeda eh. Zubeda eh. Watu kama hawa ndo pilisi genge. Kaja hapa kidevu kizuri, kidevu kizuri mimi unanganaga mdevu mbaya kama mdevu mzuri. Ndio maana Bakhresa mambo kama yanaendelea. Bakhresa akija kama watu akiona tu utasikia tu bwana bwana bwana. Akanyagi ngeni kwake. Anakuja.
Za siku wanangu.
Safi, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo baba?
Asijambo.
Marahaba mama, upendeza.
Asante.
Mara jambo eh.
Shikamoo hivi.
Wifi yako wapi wewe? Si shemeji yako huyo?
Ah, sawa, shikamoo shemeji.
Marahaba.
Yaani huyu bado hajapona ugonjwa wake. Mpaka shemeji yake amjie na muita wifi ni hatari.
Ah. Matatizo yake bado anayo huyo, anaonekana.
Yaani, usoni nimekuja hapa mwanangu Kalilo. Unavyomuona huyu kama mongo huyu. Kijiji kizima nani asemjua huyu? Sasa mama Kalilo, mama Kalilo mwanangu asikii. Yaani ana tabia mbaya ajabu, ndio maana nimemleta hapo labda utanisaidia kumrekebisha.
Kamongo bado anamsumbua mama?
Hamna kaka, mama mimi ananisingizia. Tajaa kuna hata siku moja kama mimi navuta bangi.
Kamongo, mama kusingizia kweli, mama sasa kusingizia wewe.
Ndio.
Ukiona hivyo ni kweli.
Kwa hiyo mwanangu mwenyewe mimi nikusingizie wewe?
Ndio ananisingizia.
Mimi nikusingizie mtoto wangu mwenyewe wewe? Nimekusingizia mangapi? Kwanza hana adabu. Hiyo mama ananiita hapa mama hiyo.
Ah mama, kwa hiyo mimi sikuhitaji mama.
Unanitaga mama wewe?
Napigaga maji hivi.
Sasa nimekwenda kwa kakako ndo kiboko yako.
Basi mama, mimi nafikiri hili sio nini sana kwa sababu mimi huyu mimi ni mdogo wangu. Sina kumtupia ama nimpokee. Mimi nitampokea huyu, nitaishi naye hapa nyumbani. Nitamrekebisha tu tabia zake, nafikiri Mungu akipenda atakaa sawa.
Sasa uwe na adabu hivyo. Shemeji yako muheshimu. So za kule unazileta hapa.
Sawa mama, ila mbona wewe unanitolea mabaya? Nitolea na mazuri niko nakufanyia.
Sasa mazuri gani?
Yaani na mauzi. Wewe una mazuri ningekuja hapa ningekuleta kimbio kama mwizi.
Maana mimi nimetoka nyumbani nimemwacha bado yupo mdogo, kile mambo yake alikuwa ni mtundu sana. Hamna mazuri ambayo anafanya. Sasa hivi nasema msifiane mazuri, mazuri gani?
Hana mazuri huyo.
Basi chukua basi begi la nani la nani ingiza chumbani.
Mama karibu.
Ah, umependeza mwanangu.
Asante.
Kutoka China hilo bei.
Ah, China.
Uko China umeenda kwa miguu.
Au kiwanda kipo China. Basi mama, hana shida, mimi nimekuelewa. Mimi huyu nitaka, huyu ni mdogo wangu, sina uwezo, siwezi kumwacha mtu yoyote, au siwezi nikamtupa. Kwa hiyo mimi nitakaa naye na nitajaribu kumrekebisha kidogo kidogo, nadhani atakaa sawa.
Kwanza mwanangu, mimi nakuamini hutaki upumbavu. Najua utamnyosha na atanyoka.
Nini?
Unajua habari zako hizo.
Mwanangu muoga wewe. Vipi lakini?
Au shwari.
Fresh.
Fresh.
Kabisa.
Unazingua muda mwingine, unajua unakutoka ukiwa unakuja sehemu kama hizi, unamkuta mtu katulia na mawazo yake, unatakiwa uje taratibu. Sasa unakuja kama hivyo. Wengine tuna pressure kija kuniua hapa.
Basi hamna shida. Mangu unapona kumimi ninapotoka huko. Huku na kuanzia asubuhi ya leo mimi nazunguka, ni kuanzia asubuhi na kuna kucha, natembea nyumba baada ya nyumba kufuatilia madeni yangu. Lakini cha ajabu mpaka dakika hii hakuna hata huyo ambaye kanilipa. Wote nikiona anaruka nishika huku, kashika kule, na namsamehe eti na mimi nilivyokuwa boya.
Akikushika shika kidevu kama hivi, unaona raha eh? Huo ujinga na ulimbukeni. Huku ungaunga unaona kitu cha msingi katika maisha yako. Hivi toka mwanzo kukopesha umepata faida gani?
Kwa biashara madela?
Eh?
Ah! Yaani biashara ina faida kubwa. Faida ambayo kama hujui, ukiwa unajua usingeongea. Ina faida kubwa. Faida ya kwanza ambayo kubwa, mademu.
Hujakuwa, ila ukikua utaacha.
Mimi sijakuwa.
Ukikua utaacha. So, toka uanze, unajua umeanza mwezi wa ngapi? Toka mwezi wa kwanza. Huu sijui mwezi wa ngapi, unaona kukopesha madela toka sasa hivi umepata faida gani?
Sasa nakwambia faida kubwa hiyo mademu. Sasa ndio unataka faida gani nyingine? Faida ya hela napata, hela za bukubuku nakula. Faida nyingine kubwa mademu. Unataka mimi nipate faida gani? Au wewe umeniona mimi tu wengine hujaona. Wewe makuzi, makuzi.
Kumbe kina nani? Wewe, Snycker, Makuzi wote ndo wale wale. Wewe kila siku mnakopesha, kila siku mnakopesha, mnapata faida gani mpaka sasa hivi?
Sijapata kitu.
Yaani mpaka leo umeshindwa hata kuvaa vile vinaniliu vile vinini wanaviita vile.
Ah, nakula kwako.
Hata kama uli kwangu umeshindwa kuvaa tena niliu kiatu kama hiki hapa, umeshindwa. Unacho, angalia unavaa kiatu bila socks.
Ila mangu hamna shida, mimi niko naenda hivi. Wewe si upo hapa?
Ndio.
Ah, mimi niko naelekea huko juu kwa mama Juma, nikachukua jua yule mama kidogo mwenye matumaini ya kunipa nipa nipa kidogo kidogo. Sio hao wengine. Wewe endelea kukanga sharubu hapo uone kama hela itakuja. Fresh lakini. Ah! Kuta.
Mimi. Acheni kuonga. Unavaa viatu bila socks.
Bila socks vinakuhusu viatu vya kwangu. Wewe mbona umevaa socks vile nani? Socks za nini kwenye hapa na ndala? Hiyo si ndala hiyo. Ya kiume mnafiki muone.
Mtoto mdogo anatoka kitambi.
Kitambi changu. Ndio faida ya madela hii. Kipa madela faida gani?
Ndio maana nywele zimenyonyoka kwa kuongaonga.
Wewe unapoongea sio mwanaume, mwanaume asiki.
Hivi shemeji? Mbona unamchukuliaje kaka? Ha? Unamchukuliaje kaka na kuuliza?
Hivi wewe Kamongo umekosa kazi za kufanya?
Sasa nimekosa kazi ya kufanya mwanamke mzima baada sasa mchana ukapike, unakaa na katakata kucha manake nini?
Hey, nisikilize Kamongo, habari za wewe na huyo kakako sitaki kuzisikia, sawa? Yaani sitaki kabisa kusikia kelele za wewe na kakako. Wewe na kakako huko, sawa?
Kwa kaka yeye ndo anapika hapa ndani. Yeye ndo anapika hapa ndani kaka.
Hiyo hainihusu.
Kwa hiyo hivi kama unataka kuelewa shemeji wewe? Si ukapike, unafanya nini sasa? Yaani ongea naye hapo unanyuka unaondoka, unamaanisha nini? Mimi nimekwambia sasa nataka kufanya hivi hivyo brother, unafanya nini na kutabeba.
Sasa madogo.
Ndio brother.
Mchongo si uelewi. Yaani michongo yenu sasa hivi. Hawa mleti michongo ya Singeli iko wapi?
Ah, mwanangu weka mkubwa usijani na bonge la Singeli nimeliandaa. Bonge la dude.
Sema nini? Hebu shika kwanza sigara.
Wewe acha tu bwana. Mjinga yangu huyo.
Una mstari gani mtoto mdogo tu?
Sema na wewe dogo, wewe na wewe unazinguaga wewe.
Nazunguka nini kama mkubwa?
Bila kuangaliaga tu michongo yako.
Mchongo gani?
Hatari.
Mistari na mikaa inaendana.
Mwanangu, wewe acha. Yaani ni wapi mistari saa hizi hapa? Ngoja kwanza. Kwanza unajua unamjua kwanza yule producer Selebobu, unampata?
Usiniulize.
Walianza wao Kamongo mimi namba moja, na kwenye singeli Kamongo mimi namba. Walianza wao Kamongo
nyimbo yake.
Kamkubwa. Nisikilize mimi hiyo nyimbo katoa mtoto Dakota huyo anasafiria nyota za watu.
Sasa ya kwako vipi? Unajua jamaa anamchukia sana unajua huyo.
Wapi
Sio nyinyi. Yaani dogo mimi namkubali kinoma.
Kweli kabisa.
Hii siku zote mimi nakuangalia ni michongo yenu inakuwa sio yani.
Kwanza amesema mkubwa wote makunguru, wote makunguru wasumbue.
Kweli kabisa anachongea huyu hao makunguru.
Makunguru.
Haya, niambie shoga zangu, sijui itakuwaje. Maana sipatii picha.
Nilikuwa naisubiria kwa hamu hiyo siku. Yaani tanzo kulimwaga nitalimwaga, unajua kulimwaga. Mwenye mnanijua. Mimi ndo Ashura katika umtaa. Mnanionaje kwanza?
Yote 9 10 ili hapa. Hivi nani anaanza kunishinda mimi kati ya nyia? Kuna kucheza. Subiri siku ifike hapa tuoneshe mambo. Kwanza anayeweza kwanza alionyeshe Yesu hapa. Yaani hapa kwanza, yaani mmoja tu anyanyuke.
Sasa mimi kukujigwadua si ndio mimi? Mbona wataisoma namba?
Kwa hilo tu shoga zangu, he, yani mimi nyanya mbichi haifai ukatoa kachumbari wala kungiwa mboga. Mtaona.
Pasua kichwa.
Jamani yote 9 10 ili hapa mmemsahau Zubeda.
Huyo mtena simpatii picha. Mtu kapanda hewani, akibiduka yumo, akinyanyuka yumo. Mnamuonaje kwanza?
Hivi unaweza kunishinda mimi yule?
Hivi wewe naye utakushinda na Zubeda? Wewe unamweza Zubeda?
Bibi wewe subiri siku ifike. Usinidharau kisa mimi mdogo ndo sijui kucheza. Mimi yule Zubeda hawezi kunishinda kwa ndio hivyo tu.
Yangu nini? Yangu macho masikio kusikia.
Ndio hivyo utasikia.
Mtaona.
Mtu wenyewe unaongea hata dela hujanunua. Hujajipanga kwa chochote bibi wewe. Ndio hivyo.
Mdogo wangu mimi yani mimi natulia kimya. Subiri siku hiyo uone. Yaani utanijua vizuri mimi nani.
Maneno mengi umeweza vitendo ulikuwa hujui. Mmegodoka nyie, ana nyie madela yenu yako wapi?
Mimi sisemi mwenzio. Mimi kimya.
Hamna anaingia kwangu mimi hata mmoja kwa sijaona bado.
Jamani.
Mtaona siku hiyo. Yaani mimi siongei kitu chochote, mtaona
Mnanipa shida mie.
Yaani siku hiyo yani mtaona nitavotoka.
Baby, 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 baby. Samani, kuna kitu nilisahau. Nilikuwa na shida ya kiasi kidogo cha pesa na sherehe mbili za rafiki yangu. Rafiki yangu wa kwanza akagongola mboto. Ana shughuli, anamtoa mtoto wake nje. Alafu kuna rafiki yangu mwingine naye yuko hapa hapa mtaani, naye ana shughuli ndogo ndogo. Na nahitajika na yenyewe niwepo. Kwa nahitaji sare mbili za madera na vitu vingine vidogo vidogo. Nikipiga gharama zake kama 50,000 tu hivi. So unaweza kanisaidia baby?
Nilikwambiaje masuala ya madera na shughuli? Wewe kila siku kukicha vigodoro, mdundiko ni wewe. Mara kwenda kwenye singeli, mambo hayo sipendi kabisa kuniambia unitoe mimi langu kwa ajili ya kwenye shughuli yako wewe. Sitaki kabisa nisikie habari hizo unaniambia. Neema ya mwisho wakati mimi nitoe pesa yangu nikupatie kwenda kwenye singeli.
Sio nataka nikamwombe nani mimi hela?
Uniombe hela kwa vitu vya maana, sio habari za kupumbavu kama utakuniambia. Alafu tunakuelekea unaelekea mwisho mbaya nishaona. Kwa sababu kila siku naambia kitu kimoja uelewi. Mtu gani ambaye uelewi?
Sipendi mambo mimi ni mwanamke dela. Dela dela. Akina dada wanalipenda. Dela dela wakina Wezubeda. Wezubeda.
Abe.
Na wewe naita mara tatu. Naambie ndugu yangu.
Oh, wanaambie.
Za masiku.
Kama unavyonijua za masiku hiyo vipi wakati jana tumetoka kuonana? Ai.
Zubeda, jambo ndo na mimi Zubeda. Ila hamna shida tena mbaya. Mzigo mpya hapa nimekuletea.
Haya tena naambia naona kitu mngao mngao mngao.
8 tu.
Hey, mimi tena mama shughuli. Hapo ndo limefika.
Tena ndo ya mwisho ibaki moja tu. Kwa sasa mbazo.
Kwa hiyo wewe muuza madea utembeze huko kote mimi uniachie cha mwisho mwisho au kitu gani?
Lakini umepata Zubeda.
Sasa tutafanyaje? Mzigo ndio hapa. Sasa unajua tuna mbele kuna Kigoma. Unajua Kigoma imeko mbele hapa. Jua.
Nimekisikia afu yaani nilikuwa nasubiri nije nipewe. Unajua mimi ndo mama oda.
Wewe tena.
Acha.
Mzigo hapa 8,000 tu. Yaani kwa 8,000 sababu nakujua 8,000. Mzigo mimi nauza 12,000 hapo. Ila
Sasa unajua tena mimi na wewe tunaelewana kwa vilemba wenyewe au sio?
Zubeda, sina kudai saba ya kwanza lakini ndio ya kwanza nipa hela hii tena utakukope tena Zubeda.
Wewe nawe sasa sikiliza. Una deshi ngapi?
Shilingi 7,000 Zubeda nakudai na kujumlisha na hii hapa.
Sasa kumbe 7,000. Sasa sikia hii ile uko na deshi ngapi?
7,000.
7,000. Na hii basi unga ya pamoja afu siku ya siku tukishamaliza kuipiga hicho Kigoma na maliza yote.
Ya sasa hivi 8,000.
Si unajua mambo yangu kwenye Kigoma napata huko huko maana si unajua tena mambo yangu.
Wewe tena mashuhuri.
Si unajua tena sasa.
Haina shida Zubeda. Zubeda. Hata utaenda kwenye shughuli baba Zubeda.
Wewe cha usiku vipi?
Vipi hiyo vipi kwani?
Kwani uelewi sisi tunataka nini hapa?
Kama hauna mbona hivyo? Mbona mimi hata salamu
Ni yeye nikusalimia ili upate nini kwa mfano?
Hivyo wewe unajiamini nini? Unajikuta mzuri nini?
Kwani wewe vipi?
Wewe mwanangu Kamongo, fanya yako.
Kwani nyewe vipi?
Namwangalia angalia sana wewe mzuri tu sasa kama mzuri tusema ndio hivyo tena.
Kamongo Kamongo. Kwani wewe vipi? Kamongo.
Kama uko ndio nini?
Yaani umeshika mimi makalio Kamongo.
Sasa tukushika wewe
Yaani
Wewe nini?
nani bwana wewe?
Oa wewe masela kama vipi
Unajiamini nini mpaka unaongea ongea?
Sasa nisekeche, umeta
mchekecheni mtoto ajikuta keki huyu. Kumbe ugali tu.
Mtoto msorofi.
Oa wewe ondoka jikatae.
Safi tu wewe.
Oa tondokeni oa.
Sema mkimwacha vipi yule mtoto atajikuta mzuri ujue.
Tondokeni bwana mnaye bwana.
Sema wewe tutakutana.
Oa tondokeni.
Oa sema.
He, umesema amekushika wapi?
hapa na hapa.
Ha, mama, twende atanijua mimi. Kushika wapi?
Hapa na hapa.
Ah, mama yangu wewe, atanijua mimi nani? Twende. Ataniweza. Mama, wewe bwana Kalilo. Wewe Kalilo. Bali toka njoo mwenyewe.
Sasa tena kwa kwangu kila siku makai kwangu kwa nini tatizo?
Mdogo wangu kama umeona kwanza njomfanya mdogo wangu.
Kamfanya nini mdogo wako?
Amekushika wapi? Mwambie kwanza kaka.
Ameshika hapa na hapa.
Mama, ndio kitudo kitambo.
Hata kama ulikuwa kaka kucheza.
Nimekaa jela na koza shule. Yaani leo kitudo nimekula hadi mavi mwanangu, yani nakwambia.
Sasa umesikia hizo kesi za Kamongo hapo msizilete. Hii yani hii naomba iwe mara ya mwanzo na mwisho.
Kesi za Kamongo nani? Ndio nakwambia, mwambie mdogo wako nikimkamata yani.
Ndugu yangu unapata shida bure.
Asinichukulie mimi poa nakwambia.
Hao wanajuana bwana. Hao sio wanajuana wote hao wanajuana, unajua unisumbua ndugu yako kidogo.
Baria. Wewe unamjua kama huyu ndugu yako?
Aka.
Yaani anataka kuongea na ujamaa wake, anataka ujamaa na yeye.
Ah. Kamongo mtoto wa kiume ukifika.
Mwambie bwana mdogo wako.
Ah.
Mwambie mdogo wako.
Bwana hizo kesi msiniletee.
Mwambie mdogo wako. Kwanza nitaanza tena.
Kamongo na bwana bwana
Kwanza nitaanza tena wewe. Sasa ndio nishakwambia tunaondoka sasa. Yaani na tunaondoka, mwambie mdogo wako. Yaani kiona naye kokote yani ama zake ama zangu. Tuchekeche mdogo wangu. Atutia makazi pumbavu hapa.
Kamongo. Kamongo.
Naam.
Hebu njoo mara moja mdogo wangu tuongee mdogo wangu.
Kuja hapo.
Kaa hapo tuongee mara moja. Vipi?
Sawa.
Sasa mdogo wangu, ulichokuitia hapa, siku zote katika maisha tukao jifunze kutokana na watu jinsi gani wanavyoishi. Lakini ukienda kinyume na hapo, sidhani kama mtu yote anaweza kukuamini au kukukubali kwa maisha yako ambayo unaenda nayo. Kwa tabia zako ambazo umefikia nazo, umefikia sasa hivi sio tabia nzuri kabisa. Hamna mtu yote ambaye anaweza kuzikamilizisha. Kama unaona kwa tabia za kiuni, mko siku hizi umekuwa mtabange, umekuwa mnakola watu. Matukio ya kiuniuni, yani kila siku ni kesi kuhusu wewe.
Nataka kaka unapenda sana kusikiza maneno ya watu. Lini umeniona mimi nakaa bana navuta bangi? Umeona lini?
Sio unasikiza maneno ya watu. Tabia zako ndo hizo.
Hamna ukweli kuhusu kwa sababu hujawahi kuniona hata siku moja mimi navuta bangi. Hujawahi kuniona. Unahisi tu.
Yaani inavyoonyesha kwamba wazi unaonekana wewe ni muoni.
Kwa nini?
Hiyo kofia wanavaa, si wanavaga waoni hizo kofia hizo. Na mtu akawa anavaa kofia kama hizo.
Sasa kwa nini wanauza? Siri tuvae.
Ndio nakwambia mama akatoka nyumbani kule kukuleta hapa kutokana na matatizo yako ambayo uko nayo. Umeelewa? Hajakuleta hapa uje hapa nyumbani uje ufanye upumbavu ambao unaofanya. Ninachokuomba mimi ubadilike. Usipobadilika kama utakuja kushindana.
Unatoja unaona kaka utaona kama kakako sikupendi, mimi nakupenda vizuri, mdogo wangu niishi na wewe, lakini kwa tabia zako utakuja kunichukia. Jirekebishe sana kuhusu hilo.
Maliza. Asante kwa ushauri wako.
Mambo ya kijana. Mtaani hapa mimi wananijua. Wananijua. Umenogewa na show, niambie madumu mangapi unataka?
Nataka madumu 8, yani hapa Ah.
8?
Ha. 1 2 3 4 5. Matatu nitakuletea yule dada yangu au? Unasemaje? Fresh.
Nilete.
Nikuletee wapi sasa?
Ndani.
Ndani nyi wake za watu ujue. Lawama hizi mnazoleta.
Niletege bwana eh.
Mnaleta lawama. Afu napiga. Afu napiga. Kwa hiyo ndani yo.
Ndani ndio.
Ah, dada kuwa serious kidogo. Kuwa serious sawa. Naendelea. Naendelea. Eh.
Mama kutoa tatu yako maka huko, si ndio?
Lakini unaona maji tu huyo.
Mbeba maji akazidi mtu wako huyu.
Blaza vipi?
Wewe songea na wewe tulie.
Ah, fresh.
Si ndio hawa?
Hivi wewe, hivi kama unataka kunipanda kichwani sio?
Sasa nikupanda kichwani mdhalishe kama mkubwa.
Dada kwa hiyo
kama umeleta maji hapa
Maji si ndio? Asante sikiza wewe. Apeleka madumu yote ndani. Chukua madumu peleka ndani.
Ndani sana. Madumu sasa si kawaida tu hiyo kupeleka bwana. Ah, napeleka sasa na hamna bwana.
Chukua madumu peleka ndani.
Sasa vitu vidogo tu hivyo mimi napeleka madumu bwana.
Sicheke na mtu yoyote. Chukua madumu peleka ndani.
Sasa nani acheka na wewe?
Wewe. Chukua madumu.
Mangapi nipe?
Chukua madumu hayo.
Napeleka mangapi sasa wewe?
Chukua yote.
Tu la kawaida hili bwana.
Peleka ndani wewe.
Sasa mimi madumu napelekaje hivi?
Wewe hamna kupumzika, chukua na hili. Chukua na
Lakini Kamongo mbona una tabia hiyo lakini?
Nishikie maani. Hamna basi.
Wewe, hapo mambo yako unayofanya Wewe nimekwambia nyamaza kimya.
Nimekuuliza wewe ni mke
Chukua madumu hapa peleka.
Wewe mke wa mtu sasa jamani, mbona hivi? Mimi nani sasa?
Wewe chukua madumu.
Mimi bucha au?
Sipasi kujua wewe nani, chukua madumu.
Lakini Kamongo
Wewe nimekwambia tulia.
Dada na sasa haya madumu mengine sina maji.
Peleka hayo tena kuchukua mtoto weke chooni sisi.
Sasa ungeniachia hata dumu moja la mtaji.
Wewe mtaga hili chukua toroli lote.
Ah, toroli kuwa nimelaulisi hilo. Wewe
Fanya fast sasa.
Na dada mbona unitetei sasa?
Wewe chukua toroli lako ondoka hapa.
Sio toroli, hadi viatu.
Acha kama vipi?
Ah, ni wewe tembee pepeku nijichome na nani? Na mwiba. Alafu mimi mwenyewe namba vile vile chafu.
Namba, si ndio?
Chafu mimi mbaya.
Wewe chafu si ndio?
Usijichukulie na nini? Mimi mwenyewe ile ile.
Wewe usinikaseme mikazo kama hiyo wewe.
Hamna, sometimes unajua unanifunza kukaza mimi.
Atusikie. Tunataka ile kidogo chako nikitaka ukitaka.
Ah, wewe kidogo nakitaka hicho.
Ah, cheza singeli.
Singeli sasa nani?
Wewe. Ya bonge la panga, unaona? Huu bongo.
Unanitosha.
Wewe dada bana na kukosha hapa baada ya
Tamba wewe.
Kamongo! Kamongo! Watoto na wake hapa na kuchukua watoto wa mageni kama na nani? Sio mtoto tena Kamongo.
Yaani shemeji yake kaondoka naye kaondoka.
Ataka kapo momolewa.
Yaani hapa nimeolewa na nimeoa. Na mdogo nimepata vile vile.
Mdogo naye lakini sio hivi sasa kaka.
Yaani unaondoka nyumba shemeji yako anaondoka asubuhi nyumbani usafi hafanyi, wewe unaondoka asubuhi. Kila siku nyinyi singe hivyo singe zinawasaidia nini?
Oh.
Wewe si mdogo wangu.
Sawa, lakini mke si unaye? Si umeoa?
Nimeona mdogo sinaye wewe kwa nini shemeji yako kaondoka kwa nini usifanye usafi ndani?
Acha mambo yako kama nakusaidia. Hata kulalanda bwana wewe.
Hapo ndio umesahau watu.
Ah, wewe achana na mimi wewe.
Wewe Kamongo njoo fagie.
Nini? Mke si unaye?
Kamongo.
Mke si unaye?
Mke mnaye, mke sikaondoka mnaondoka pamoja nyinyi. Alafu wewe ndo na mwalimu mke wangu, ushaona tayari.
Mimi na mwalimu wako kivipi?
Wewe ndo mwalimu mke wangu. Kamongo jichunge nakwambia.
Wewe unalala naye, mimi nalala sehemu yangu.
Chukua fagio, fagia haraka.
Nenda wewe. Uwi.
Mimi nakwambiaje? Huyo shemeji yako akiondoka hapa siku na talaka naye talaka na kuhusu vile vile. Yaani nyote mtaondoka siku moja. Kwa tatizo kishenshi.
Kwa pambe pambe. Nitoke yani kutoka huko tunatembea ngoko mpaka huku. Wewe shoga yangu isema unanishinda wewe au sio shoga yangu?
Mtoto mdogo alikuwa anajitamba sana.
Yaani huyu
Mimi huyu kucheza nitampita Zubeda. Sasa muonyeshe
makubwa. Yaani wewe mtoto mdogo unanishinda mimi kubwa lao.
Hapa.
Salimia kwanza wewe.
Sio nisalimie, unajua muda mrefu mimi nakutafuta unajua bro, umesikia? Wewe sio kuniambia mdogo wangu, afu mlio ulikuwa na wewe sio mambo unayafanya kama hao unaibu watoto wa watu na kanao chini na bangi.
Kamkubwa sema neno unazingua. Kubwa wewe unazingua.
Wewe unaongea nini unavuta bangi hapa muda kwenda shule, muda kutafuta.
Chongo kama hiyo sawa eh? Sikia nitagoza bucha sasa hivi hapa.
Usipige mikwala mwenyewe nimepinda vile vile bwana, mikwala gani unanipiga hiyo hapo?
Afu jiangalie.
Mimi mwenyewe mambo gani ndio nakwambia kweli bwana, unaniambia mdogo wangu bwana, mambo gani unaniletea bwana?
Jomba kaa chini bwana, achana naye.
Kila siku bwana mnaleta mambo yenu bwana.
Shali tuharibiana siku mambo kama haya hapa haya.
Pista zenu za mtaani ndo matatizo yenu ndo hayo.
Sio matatizo, ndio maana nakwambia yule Kamongo achana naye. Ah.
Sema kama mkubwa kujuana imekuwa shida, watu wadogo dharau.
Kamongo yule anazingua.
Kamongo jembe wewe.
Jembe wapi umeona wazazi wako wanakuja na wakawaka bwana hapa.
Si nyinyi hapo mnaharibu mtaani hapa?
Ah.
Kweli kasema kwa mkubwa msikilizeni.
Yes, mdogo wako si ndo anapanga chongo michongo ile.
Kamongo jembe, sasa nikamsaliti Kamongo wewe.
Jembe gani? Jembe mpini ule.
Kuliko hata nyinyi hapa, nyinyi waoga tu.
Sema sijui ni kichekeche bwana, sikia kaleta pira bure hapa.
Hey, paka huku.
Paka uko wewe hivi wewe shule hivi uko una akili wewe.
Nazo.
Yaani wewe kuleta mimi sehemu yenyewe kule, sehemu yenyewe ina upupu. We baba wacha niwashwe. Nimewashwa. We mtoto we.
Ehe, haya niambie.
Kwa bwana unajua bwana mwenye hivyo vitu vya kuulizana ulizana bwana.
Sasa ile yenyewe unayo hapo.
Hii hela wewe uone unapokuja gengeni kule mimi nakuuzia uzia vitu.
Vitu hivi vingine vitamu.
Hii?
Ndio maana nakuuliza hela unayo.
Mimi nigeni napokuambia chochote bila utaka.
Angalie.
Oh, unaenda kwenye
Utakuja kupigwa siku nyingine. Ah ah.
Mamako hayupo?
Hakuna mtu yoyote huko.
Wale kuku bandani nao hawapo.
Hamna, twende. Twende bwana.
Ndio huko?
Ndio.
Yaani mwanamke sio nifanye nini? Yaani kila siku ni mtu wa kudhurura, nikirudi nyumbani kila siku simkuti. Nimeshamwambia mara kibao masuala ya vigodoro, sitaki masuala ya vigodoro, unaenda kule kwenye vigodoro, sitaki kabisa kusikia. Kila siku ananipa adhabu ya majina mengine wasio wana kabisa kuoa. Ah.
Jamani baby, sorry, sikujua kama nilikoenda nitachelewa sana kurudi. Kwani umekaa sana hapo eh?
Kwa ndo muda wa kurudi nyumbani sasa hizi. Nilikwambiaje mimi masuala kwenda kwenye vigodoro? Nilikwambiaje? Naomba Zubeda mambo yako unaletea juu sisi ndio kukuta mikofi juu wewe.
Eti unakuja kunipiga makofi. Umwili baba, umwili sio kupigwa pigwa ovyo.
Usipigwe na nini? Kwani una nini?
Umwili wa mapenzi au pigwa pigwa ovyo, sawa?
Kwani ujirekebishe kila siku na matatizo yako kwa wewe tu, kila siku matatizo yako, kwa nini unakuwa kwa hivi? Mwanamke gani ambaye usijua nani umuhimu wa nani wa mume? Yaani kila siku ni visa. Mimi nimefikia hatua nimechoka. Twende ndani bwana, fungue mlango bwana. Mambo gani unaleta mambo ya kishamba kila siku bwana? Alafu ujirekebishe tu bwana. Leo nimekupatia leo. Sasa ndo natakiwa hivi. Mimi kila siku nikirudi niko kukuta hapo. Na zoezi hili yani ndo natakiwa iwe hivyo. Yaani mimi nikirudi nyumbani kukute upo hapa na zoezi itakuwa endelevu. Na utanyoka, nakwambia sio ufanye mipinda leo utanyoka tu. Na mimi nakwambiaje usinitumbule mimi jicho. Umesikia? Usinitumbule mimi jicho yani. Sio kama nitakuogopa sikuogopi. Na utanyoka tunakwambia. Wewe usifanye mipinda wewe.
Yaani kwa mwenyewe ndio mwanaume nikomoa hapa mwenyewe. Mimi hapo hoja nikomoa chochote, mimi hoja nikomoa chochote. Wewe nini bwana mambo yako kwani usimfanyie mkono hoja unifanyia mimi mdogo wako. Wewe wapi na wapi bwana?